Hapana, lakini ndo Mungu mwenyewe alivyopanga. Muda mchache nilokaa naye, mambo mengi alionifanyia mara tu ameondoka. Fadhila zake zimekuwa nyingi, sitomsahau. Mwenyezi Mungu. Nirudishie mpenzi wangu huyu. Mpenzi hana mfano, hafanani na kitu chochote katika wapenzi. Mwenyezi Mungu.
Ushasoma dua, ushapiga bismillah. Kutoka
Kutoka mguu wa kushoto.
Nimesahau.
Ila mama subiri.
Nirudishie mpenzi wangu huyu.
Tuangalie.
Mpenzi hana mfano, hafanani na kitu chochote katika wapenzi.
Nataka kujivunjia riziki mwezi wa Ramadhani, mtu anajifia.
Mwenyezi Mungu.
Ataka kwenda peponi. Hanenda basi. Ni misiba hii.
Subhanallah lazim. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu. Ameondoka mpenzi, ameondoka mpenzi. Utapata wapi mpenzi kama yule?
Mpenzi.
Fanyaje?
Mama!
Be.
Mama!
We.
Nimemkuta yule mzee analia.
Mzee Athmani Kibweko.
Analia hapo anasema mpenzi mpenzi. Sasa je, mpenzi wake
Ni mpenzi huo, ni mke wake. Basi.
Hafanani.
Mpenzi wake kafuata. Sasa yule mtu mzima kisha akili zake timamu. Pale alipo tili walilia mapenzi. Na sisi tuko.
Mpenzi alikuja na hiba. Mpenzi alikuja na mambo mazuri. Kidogo kikubwa na kikubwa kinazidi kuwa kikubwa. Wanaokuja kweli lakini hawashindani na huyo alioondoka.
Mwanangu, unaona mwezi mtukufu wa Ramadhani neema yake.
Kwa mama unataka kuolewa na yule mzee.
Kwani wataka wewe mwanangu? Au utapata wadogo wenzako?
Mimi kama ana mwanae mimi nitamwambia ni
Yule lazima awe na mtoto. Na kisha unaona Mtume alisema mwezi mtukufu alisema mguu wa kutoka Mtume kauombe.
mguu wa kutoka tumekauombea hii riziki yote.
Nakwambia riziki mwanangu.
Kila kinachokipenda sana moyoni huwa hakikawi. Nimeishi na wewe kwa amani. Nimejua kweli nilinufaika kwa ajili yako, lakini umeondoka, unaondoka, unaniacha mpenzi. Ya Rabbi, niko mpweke sasa. Mungu.
Ameondoka mpenzi wangu.
Vipi?
Mpenzi.
Mama,
Ameondoka, bado tunamkumbuka. Sasa kuulize.
si ndio maana mimi nimesononeka hapa kwa sababu ameniondoka na sitapata mwingine mpenzi kama huyu.
Mbona tuko sisi? Mbona si tuko, mimi hata mume sina.
Sisi tumekuja kwenye harusi kumbe mpenzi kaondoka.
Mama. Basi yaelewa kina mama.
Sikiza. Huyu mwanangu, umenielewa? Lakini huyu ashaposwa. Umesikia shehe? Usiwe yani kulia. Mimi nimekusikia unalia, unahesabu mengi, amekuachia zawadi, amekuonyesha mapenzi, amekuonyesha nini? Lakini shehe, huko unakwenda mbali, unakufuru.
Siko mbali, siwezi, hawezi akatokea mwingine tena kama huyu.
Sikiza. Subutu, mimi niko, mimi na mahaba. Mimi na mahaba, ngoja nikwambie, mamangu amezaliwa Tanga. Upo, bibi yangu ametokea Zanzibar.
Kumbe maskini. Ya Rabbi, yani hawajanielewa.
Babangu katokea Mombasa.
Nisikilizeni.
Mahaba. Nayajua mahaba, mapenzi nayajua.
Nisikilize shangazi. Nisikilize shangazi, unaniumiza moyo. Naonesha mmekuja tu mmedandia gari kwa mbele, hamkunielewa.
Kipi utakacho kwangu nikutimizie?
Allahu akbar. Mwenyezi Mungu.
Nioe ndugu yangu.
Kinachoniliza mnakijua au mmeingia tu hapa mnanikuta mimi nina huzuni moyoni, mnajua ninacholilia?
Mpenzi.
Huyu ndo ameniambia mpenzi wako, mi basi nikajua mpenzi.
Mpenzi wa nini?
Huyu binti ndo ameniambia mimi hata
Mimi nilisikia mpenzi mpenzi kaniacha. Sasa nilijua mpenzi wako kakuacha, nikaenda kumwambia mama, mama pale kuna mtu analia mpenzi wake.
Kwa hiyo sasa nyinyi mnaposikia nyinyi mnalia mpenzi mkajua mpenzi gani?
mpenzi wako amefariki. Sasa tukasema majirani kufaana, pole basi.
Kufaana vipi? Hebu wekeni wazi.
Si mpenzi wako kafariki, yani msiba.
Msiba na sisi tumekuja kulia
Nyinyi mliposikia hapa nimekaa nasononeka mimi nalia, mlikuwa nasikia mpenzi wangu kafariki. Mimi au ndio uko namlilia nyinyi mnajua nani?
mpenzi.
Mpenzi wako.
Mpenzi mwenyewe mnamuelewa au mmedandia gari tu kwa mbele mnafahamu mpenzi wenyewe nani ni watoto?
Si
Mimi ninamaanisha hapa mpenzi wangu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao umebakisha siku 3 4 kumalizika. Ndio nimekaa nikafikiria dunia tulipotoka na mwezi huu fadhila zake Allah alivyotuletea. Ndio nimekaa hapa na huzunika na tafakari. Je, mwakani nitaupata tena? Ndio mpenzi ninaozungumzia mimi. Sina shida ya wanawake mimi.
huyu binti ndo ameniambia, wewe ameniambia mpenzi wake kafariki we binti.
Yaani wewe bibi mdogo unaanza maneno ya ajabu ajabu.
Kweli babangu, samani, ni kweli vipenzi vyetu yani vimeondoka vipenzi vyetu. Mtume wetu Muhammad hatuko naye tena, manabii wetu hatuko nao tena.
Basi sawa.
Basi subiri sisi twende vipenzi.
Basi naona basi nendeni, manake mmenitoa katika motion yangu. Mimi nilikuwa na mambo makubwa mwenyewe, nendeni.
Tulijua mpenzi
Wewe tena
mpenzi.
Nendeni msinichanganye. Angalia dunia inapokwendea hii. Yaani wanawake wamevaa kama wacha Mungu, wamejipiga maijabu manini. Akili zao zote ziko kwenye malaya. Huyu wa huko kaka mtu mzima, hichi kitoto kidogo. Hawajui huyu mtu anasikitika analia nini. Wao unataka kuolewa, mimi na shida ya kuoa. Mimi nina shida naomba kuoa, mimi nina shida. Mwanamke wakati mwanamke kwanza anajileta mwenyewe na magonjwa yao saa hizi wanataka kuniletea mimi matatizo hapa nyumbani. Mijike imejaa barabarani kama masiafu wanatembea wao mpaka uje kwangu. Hii dunia shaba. Ndio maana mashehe wengine walitaka dunia yetu tusiione. Shanchanganya hapo, bora niondoke nikafanya mambo yangu mengine. Tuna mambo yetu, tunamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa mwezi.
ishia, ukimaliza ishia. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli sallam.
Nimekuita mwanangu na jambo jema. Sijui nilikusengenya nikiwa peke yangu ama na wenzangu. Niliwahi nikakusema vibaya nikiwa peke yangu ama na wenzangu.
Sawa.
Naomba unisamehe kwa sababu tumeumbiwa kukosea. Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna kufunga, kuna kuswali, vyote hivyo ni vitu vya ibada vinatakikana viwe vime. Lakini naomba unisamehe mwana, nisamehe sana, nifunge, nifunge bila, yani najua nina mapungufu mengi, lakini hili la kusema, naambiwa unapomsema mwenzako ukifikia kufunga kabla hujamuomba msamaha, nisamehe mwana. Kukwambia hivi, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, inatakikana si kufunga tu na kuswali, hapana. Na kutoa zaka, hapana. Kuna mambo mengi wa kadha na wakadha tumeumbiwa wanadamu tujue, kwa sababu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wameweka wengine kama chombo cha kuvukia mto kwenda kule.
Maovu yake.
Ndio.
Ndio.
Kuna mwingine anakuambia ngoja uishe mwezi wa Ramadhani utaniona, ngoja uishe mwezi wa Ramadhani utanitambua, mimi si wa kufanyiwa hivyo. Hapana. Kwanza mtu mwingine anakuambia mimi ninafunga tu, ningekuwa sijafunga mimi usingemfanyia jambo hilo. Si vizuri mwanangu. Ndio mimi mwanangu nimekaa nimefikiria, kwa sababu tulikuwa na wengi wameutamani kufunga, wametamani kuona huu mwezi lakini hawakuona. Mwenyezi Mungu sisi ndo ametufanyia wepesi, lakini si kwetu sisi ni wema, hapana, tuna maovu kibao, lakini ameona heri waja wangu wafunge. Basi nisamehe mwanangu, nisamehe.
Mama, kwa hiyo mimi sina matatizo na wewe na wala hujanifanya chochote kibaya. Kwa hiyo mimi naona kawaida tu, sijaona kosa kutoka kwako. Ila cha muhimu cha kusema kwamba nashukuru sana na ulivyokuja, ulivyoniambia, nikaona sio mbaya kwenda kuitikia wito. Unaambiwa usikatae wito, kataa neno. Kwa hiyo sio mbaya. Afu mama, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kuhusu huyu mke wangu. Yaani mke wangu zile tabia sasa kazirudia tena. Yaani ana mambo ya ajabu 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 ajabu. Yaani kitu ambacho mimi mpaka nashindwa kuvumilia. Yaani nashindwa kabisa. Sasa nimekuja kukwambia wewe nijue nafanyaje kwa sababu mpaka sasa akili yangu imeshachoka. Wallahi kweli akili yangu imeshachoka kwa sababu yaani ukimwambia la huku linatokea huku, la mwisho analeka la kati, la kati analeka pembeni. Sasa mimi nakuwa yani kidogo.
Basi sawa mwanya, mi nimekuelewa, nimekuelewa mwanangu. Na kisha yule mkeo, hivi si mwanzo ama si kwa mimi, kuna siku nilimuita mke wako eh? Nikamuita vizuri, mwanangu, nisamehe kwa hili, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndo hili nalosema tunausukumia mambo mengi. Nilimuita nikamwambia, mwanangu, njoo, hivi unavyofanya hivi na hivi, wakadha na wakadha, haipendezi, wewe ni mtoto wa kike. Alinipa jibu moja mwanya, akaniambia, wewe sio mamangu, wewe huwezi ukaniambia kweli.
Ha? Alijibu hivyo?
Alinijibu hivyo,
Hivi ni huyu huyu Fatuma mke wangu akakujibu hivyo?
akaniambia wewe si mtu wa kuniambia eh? Wewe sio mamangu. Na kisha nikiangalia kabisa yule mtoto, ile tabia sio mamake. Mamake yuko vizuri na babake kwanza hawezi kupita mtu, mashallah, familia yao iko vizuri eh?
Lakini hata hivyo si mkwewe. Sasa kwa nini? Ndio haya matatizo mama nakwambia. Kwamba pale mimi naona kama ni mibugi. Yaani mpaka nafikia stage nasema sijui kwa nini nilimuoa huyu. Nataka nimwache kabisa.
Usifanye hivyo mwanangu, usifanye hivyo. Hivyo unavyofanya sasa ni makosa, tutamrekebisha kwa sababu ushamuoa na lile donda ni lako eh?
Mama
Umeniambia hivi mwanangu, sikiza, umeniambia hivi, sitaki ukamwambie mtu mwingine, umenielewa? Mimi nitamuita na kisha mke wako anakufichia mangapi eh? Kwa nini nyi wanaume hamwezi mkawa na subra? Kwa sababu hata yeye ana upungufu, lakini ana mengi yako anayaficha mwanangu, anakustiri. Basi tufanye hivi mwanangu, yeye nitamuita, nitamwambia, umenielewa? Na kisha sote tusameane. Mimi nimekuita tusameane kwa sababu kuna wengi wametamani kuona huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini
basi sawa.
basi sawa, wacha mwanangu, kuna mchele na nazi zilikuja kutoka Mombasa, wacha na wewe nikupe.